Young Africans imeupamba mwili wa Nassoro kutokea hapa stesheni. Mwanayanga pekee ambaye mpaka hivi sasa ameinyakua jezi yake kutoka pale Twiga na Jangwani mitaa ya Kariakoo ili aendane na kile ambacho kitajiri tarehe 26. Kaipurizia utuli ili iweze kunukia vyema. Mzee Nassoro, wali gani kaka?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia kufika siku ya leo, na tunaupongeza uongozi wa Yanga chini ya El Saidi pamoja na Sheria Ngowi kututolea jezi mzuri, jezi yenye quality. Hili swala nilianzaga kuongea muda mrefu, ila leo tutakuja kwa vile ishatoka kuja kuizungumzia vizuri.
Ulipigia pigia msasa kidogo.
Kulipigia msasa. Kwanza Jafeti, jezi ya Yanga mwaka huu. Jezi ya Yanga mwaka huu, hata utambulishaji wake, Yanga Afrika hawajatafuta mtu mwenye shepu. Yanga Afrika jezi yake anavaa yoyote, awe mwembamba, awe mnene, awe mrefu, awe mfupi, anavaa jezi ya Yanga.
Anavaa jezi.
Kwa sababu hata wenzetu walianza kutambulisha jezi zao za Simba, huwezi ukavaa mtu mwembamba, lazima ukamtafute Mchina akuongezee shepu kidogo ndio uvae jezi ya Simba ya mwaka huu.
Ndivyo walivyozungumza au ndivyo unavyoona?
Hata utambulisho wao umeona, huwezi ukavaa bila kuwa na shepu, lazima uwe na shepu kidogo ndio unavaa jezi ya Simba.
Yaani uwe na shape.
Hata utambulisho umeona akatafutwa mtu mwenye shepu, kwa sababu kama hauna shepu jezi ya Simba haipendezi. Lazima uwe na kishepu kidogo ndio jezi ya Simba inapendeza.
Shape ya aina gani?
Yaani uwe na nyonga, uwe na nyonga.
Nisaidie.
Si umeona hata mtu alitambulishwa alikuwa na nyonga. Yaani jezi ya Simba utakuvaa lazima uwe na nyonga nene imetanuka hivi ndio jezi ya Simba unavaa, tofauti na Yanga. Nakurudia, jezi ya Yanga hii hapa, umeona hii? Hii jezi ya Yanga hapa, unaona jua linavyonipiga. Nimeweka AC. Nikikaa sehemu ya jua hakuna, natoa AC.
Au AC iko hapo unachomoa?
AC ndio hii hapa, yaani ukitoa hivi. Si ushaelewa? Ukitoa hivi maana unasikia joto. Kwa vile hapa nimekaa kwenye jua, jezi ya Yanga joto kali na jua linanipiga kusudi patikane AC ndio nabandika.
Joto na nabandika hiyo.
Maana AC ubaridi unaupata ndani. Ndio maana kwa sheria ngoja.
Tafsiri ya hii ni AC.
Ndio maana anakuambia kiyoyozi, kiyoyozi sio AC.
Kiyoyozi.
Yaani ni K maana yake kiyoyozi.
Kiyoyozi K.
K maana yake ni kiyoyozi. Kwa hiyo usifananishe sisi na wao. Si ushaelewa? Hii jezi nyeusi ukifua fuo la kwanza, yale maji yake ukinywa haupati kansa, malaria hata UTI.
Watu wameondoka bwana wewe. Yaani maji ufue na sabuni alafu
Yale maji ukifua, hii jezi ina mfurudisho, ina dawa. Si ushaelewa? Kwa hiyo ile fuo la kwanza ukinywa upati kansa, upati UTI, umepona. Jezi ya Yanga hii
kaka usije ukasababisha watu wakapata madhara.
hauwezi kupata madhara.
Wewe umejaribu, ulikuwa unaumwa UTI.
Tayari tayari siumwi.
UTI umepona. Baada ya kuifua hii jezi ukanywa UTI
Jalele ndio tu kwanza kaenda kuifua kwa sababu maji yake nikanywa.
ukanywa.
Hapa sisikii shida yoyote na sitopata shida yoyote. Hii ndio maana ya Yanga Afrika. Pili, kuna mtu aliyepita hapa nataka nimjibu. Anaongea Yanga katoa jezi sio asili yake.
Rangi.
Rangi sio asili yake.
Sio ya kwake.
Nataka nimwambie Yanga imebadilika walipokuwa wao.
Naam.
Yanga haipo huko ilipo kuwa wao. Yanga inaendeshwa kibiashara. Mpira sasa hivi ushabadilika. Mpira sasa hivi unaenda kibiashara. Si ushaelewa? Itaangaliwa sasa hivi biashara duniani rangi gani inauzika. Si ushaelewa? Ndizo jezi zitatolewa. Labda nikusimulie. Sisi sheria ngoi hata kama akitoa nyekundu akaweka nembo ya Yanga. Kwa vile ikishaonekana biashara inafanya kazi zote tutavaa. Kusudi tunajua jezi zikiuzwa wachezaji wetu ndio wanalipwa na kambi inafanyika na ndio ushindi unapopatikana.
Sasa unachokizungumza ni uelewa kuwa hafifu, ni upo sawa kwenye kutetea hoja kwa sababu iliyotoka unakubaliana nayo, au upo kulinda kile ambacho ni asili ya klabu, kwa sababu kila jezi ina asili yake, kwamba Young Africans inatambulika kwa jezi ya njano, Simba nyekundu, Azam nyeupe na timu nyinginezo ambazo zipo ligi kuu soka Tanzania.
Na hapa nataka nikurekebishe Jafeti. Arsenal miaka ya nyuma jezi yake alikuwa nyekundu na nyeupe. Unajua? Kwa nini sasa anavaa hadi njano?
Njano imeongezeka kama
Sasa sinakuuliza kwa nini sasa anavaa njano Arsenal?
Njano imeongezeka kama
Watu wanaangalia biashara sasa hivi, mpira biashara Jafeti. Huko alipotoka ametoka.
amebadili rangi yake nyekundu.
Si ushaelewa si?
Rangi yake nyekundu ameiondoa Arsenal.
Nani? Kwani Yanga kijani imeondoka?
Hii kijani watu wanailalamikia.
Nini sasa? Hii sio kijani? Hii rangi gani? Nini rangi gani? Hii rangi gani? Hii rangi gani? Sasa unaenda sio kijani, rangi gani? Umeona kazi? Kwa hiyo akili zao zinawatosha wenyewe. Jezi za Yanga zinauzwa 50,000. Jezi zao zinauzwa 35,000. Mpaka leo wanunuaji hakuna. Nadhani leo ikifika saa 4 au saa 5 ataitwa Masatu akavae jezi kusudi avutie watu kununua. Yanga hiyo haipo. Yanga hiyo haipo. Nataka kuonesha hapa tunazungumzia jezi. Tukifika kipindi cha jezi tutaongelea jezi. Ikifika kipindi cha kuingia bure tutaongea kuingia bure.
Mabegani mwako kuna majina. Umeyasoma hayo majina?
Haya majina labda nikukumbushe. Yanga wamepita wachezaji wengi sana ndani ya Sports Club. Si ushaelewa? Haya majina huko utaona Odiga Fongo, sawa, Omar Kitenge, hawa wote wachezaji wa zamani wa Yanga Afrika.
Kina Omar Kitenge.
Si ushaelewa? Hawa wote wachezaji wa Yanga Afrika. Si ushaelewa? Ndio jezi za Yanga zinavyotoka. Jezi za Yanga hazitoki ovyo ovyo tu. Imradi jezi ya Yanga sio kama jezi zingine, yani umechukua kitambaa umeenda kuchovya rangi nyekundu chovu umetoa watu wavae. Si ushaelewa? Kwa hiyo tofauti ya jezi ya Yanga, sababu wenzetu wengine jezi zao wanaenda kuchovya kwenye nyekundu tupo hapa, na kuna jezi moja Jafeti zikifuliwa kama haijachuja nitafuta nitakupa 20,000.
Kuna swali nitarudi kwako, nimpe walau Habibu dakika 3 mpaka 4. Kuna swali nitarudi kwako kwa sababu jana tulifanya mazungumzo na ukazungumza. Kuna vitu hapa nataka unitofautishie kabla hatujafunga kipindi. Habibu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi?
Uko vizuri kaka?
Nipo vizuri sana tena mbele ya mwenyekiti wetu Bwana Muhammad Kabwea.
Mambo yako vizuri kaka?
Yapo vizuri sana.
Kola umeiona kaka?
Unauliza tena ndugu yangu. Ile mashine inginewe.
Yaani unasikia burudani ukiwa umevaa tu ile jezi.
Kwanza hata mtu mwenyewe tulompata wa kutoa jezi katoa kwa wakati kuliko mtu wote toka na mkataba alikuwa ni tofauti. Sawa sawa. Lete maneno.
Kwa hiyo umeenjoy kuiona ile jezi.
Jezi nimeenjoy. Sio moja ni zote. Lakini nakuja kwa upande wa pili ndugu yangu, onekana mtazamo wao wa akili kidogo unakuwa ni mdogo. Unajua kuna mtaalamu mmoja alisema mtoto akikaa karibu na jalala na akili zinapungua. Wewe mtazame umeokota chupa. Siku zote akuwa msafi baada yake anavyokwenda na akili yake zinapungua. Ndio kama ndugu zetu wanavyosema hivi.
Jezi yao umeiona ina tafsiri nyingi, imekuwa ikiwakumbusha wanayanga historia ya timu yao, walipotoka, walipo na mafanikio waliyopata, wanajitahidi kuweka kwenye jezi yao. Simba Sports hamjawahi fanya hivyo. Hauoni ipo haja walau ya kufuata yale mema ambayo wanayafanya Young Africans?
Unajua Jafeti, kila kitu kinakuwa na utaratibu wake. Hawa ndugu zetu wanalazimisha swala la serikali kitu cha makumbusho kuwekao kwenye mwili. Sasa sisi akili zetu hatuwezi kuwa nazo. Sisi hatuwezi kuwa tukaweka makumbusho kwa akili zao za kuwafuata wao. Unaelewa bwana? Kwanza jezi nyeusi vile naye baada ya kuvaa, sababu alivaa kwa ajili ya msiba wa mechi mbili. Lazima aweke kumbukumbu za msiba, lazima atengeze nguo nyeusi ya kujilaza kama sisi tulifiwa katika ligi hii mechi mbili. Ni sahihi kuwa nazo, hata usimwone uchungu.
Kwa hiyo ni jezi ya huzuni.
Je, ni ya huzuni hiyo? Wana huzuni wa kufungwa bao mbili, mechi mbili, mechi mbili.
Mechi mbili.
Alafu la sio kuzungumza kama shati ya fulana yake na ya condition, asiwapeleke watu kwenye akili mbovu. Akili zake za kindengeleko asiwapeleke watu wote wakawa na akili hizo. Sasa hii t-shirt yake na condition, upepo huu unapatikana wapi hapa? Na ile ile kwanza kajuani hapo joto linamtoka.
Okay. Ila yeye anatuambia anapata kiyoyozi.
Ni mfano wa kuvuta tu upeo kuwatia watu wengine kwenye ujinga kama alikuwa naye mwenyewe.
Okay. Eh bana Nasoro, umemsikiliza Habibu.
Kwanza nataka nimjibu.
Usipotoshe watu bwana. Kiyoyozi unatolea wapi?
Mimi sinovaa, nimvulie avae.
Mimi siwezi kuvaa kaniki.
Asikie kiyoyozi.
Asikie ipo au haipo. Alafu pili kuna kitu kimoja. Jafeti, huwezi kujisifia jezi ya timu yako quality na wakati umeshindwa kununua. Maana yako umeshindwa kununua, si ushaelewa? Jezi ya Simba ndio ya kwanza kutambulishwa. Imetambulishwa saa 4:15. Si ushaelewa? Maana yake mbaya ndio maana ameshindwa kuvaa. Haingekuwa mzuri maana kishavaa. Mpaka saa hizi Ndani kwa vunja bei. Watu 15 hawafiki wanaotaka jezi za Simba.
Sasa vunja bei anahusikaje?
Nani huyu Sunderland?
Na ndio kama
Sawa. Watu 15 hawafiki. Hata jana umekuja kuona, laiti kama ungekuwa anagombea jezi wanavyotaka sifa, ungekuwa unaona wanavyoposti. Ila hata hapa tulipokaa Jafet, na kwa mweke moja tu. Ukimkuta mtu kavaa jezi ya Simba mpya, naenda kukununulia supu samaki.
Supu?
Samaki. Hapa tulipokaa.
Jezi ya Simba nzuri. Habibu hauna. Nasoro ya kwake unaisimanga lakini anayo na ameivaa kaka. Hauoni kwamba unaidhoofisha, unafedhesha bana klabu kupata mapato yake?
Sijaizofisha klabu na sijamzofisha kwanza mwenyewe mtoaji Sanda ni mtu makini, ni mtu wa ukweli na mtu anatoa jezi kwa wakati. Mimi kutokana na muda wangu wa kikazi sikupata nafasi ya kwenda kule.
Mambo yalibana.
Mambo yalibana, kila mtu na kazi yake. Unaelewa bwana? Kwa huyu sababu kakimbilia kwa ajili ya kuvaa nguo yake ya marehemu ni Sanda, hiyo ni nafsi yake mwenyewe. Lakini mimi bado muda wangu nitavaa hizo jezi, si kama nikinunua jezi basi muda wote nivae. Mimi sio mgeni wa mavazi. Au sio mshamba wa kitu.
Kwa hiyo hiki alichofanya Nasoro ni
Ni ushamba wa kitu, maana yake kununua na kuvaa. Mimi siwezi kuvaa nguo kama hivyo.
kipya kinyemi kaka,
Haiwezi kuwa hivyo ndugu yangu, kama ilikopo kama mfano hoja, afa tuwezi kununua kiwanja ukajenga leo hii na ukahamia, swala hilo lipo.
Haitategemeana mfuko wako unasemaje kaka.
Hata kama mfuko huwezi ukanunua leo hii kiwanja na wewe ukajenga nyumba unaweza kuhamia.
Ununua kiwanja ambacho tayari kina nyumba kaka, unaishi.
Haiwezekani. Hiyo sio nyumba tena.
Hiyo ni nini?
Uenda kununua pagaro.
Eh bana, hebu tumalize.
Jafeti sio umalize. Utawanyima faida watu. Jafeti akikwambia muda ana muongo. Sio Sunderland ana maduka mpaka saa 6 usiku. Si ushaelewa? Huyu hajawahi kuvaa jezi ya Simba.
Habibu huyo.
Hajawahi kuvaa jezi ya Simba. Kwa sababu gani? Mtu unaenda kununua kitu unachokipenda kwenye moyo wako. Kama huwezi kwenda kununua kitu hujakipenda, maana huwezi kununua. Huyu hajaweza kununua jezi ya Simba kwa sababu hajazipenda, anashindwa kuzungumza ukweli.
Ulipigiwa simu na nani uifuate hii?
Mimi nimeenda kununua kwa pesa yangu. Na mimi sijawahi kupewa kitu bure. Mimi nimetoka zangu hapa saa 9. Nataka kuondoka nyumbani Mbagala, nikaenda GSM hapo. Kaenda GSM Salamanda, maduka ya GSM sapo mengi.
Kumbe hapa Salamanda.
Na ndio maana kwambaje hawa wanaodhamini timu, hawa wanaotengeneza jezi wana maduka mengi. Usiseme muda hujapata. Sema wewe jezi ya timu yako imetoka mbaya, huwezi kuvaa.
Kitambaa kilichotumika kutengenezea hii jezi umekubaliana nacho?
Hakina shida.
Ni kitambaa.
Nimeanza kuongea Jafeti. Narudia tena leo.
Kitambaa, si
Narudia tena leo Jafeti. Jezi za Yanga. Jezi za Yanga hizi za klabu bingwa duniani labda akatupita Arsenal.
kitambaa hiki umekubaliana nacho?
Hakina shaka matirio, nimekwambiaje jezi ya Yanga haina dosari sehemu yoyote. Na nahisi Arsenal sijui kama wamshirikishe sheria ngoi kwenye kutengeneza jezi.
Kwa hiyo unakubali hichi ni kitambaa.
Safi, hakina shida.
Kiko vizuri.
Vizuri kabisa.
Sasa uliposema kuna watu wameshona vitambaa alafu nyie mna jezi, tafsiri nini?
Ewa.
Na wakati umekubali ni kitambaa.
Subiri basi, taratibu basi. Ujue kuna jezi quality, kuna kitambaa material quality na kuna kitambaa material yametoka Mbagala KTM.
Vyote vinaitwa?
Subiri basi, taratibu basi.
Vyote
Vyote vinaitwa lakini quality tofauti.
Bwana Jafet bwana, changanye.
vinaitwa?
Sikilize basi. Quality tofauti. Huwezi kwenda kununua jinzi 50,000 kavaa na 15,000.
Inaitwa nini?
Si ushaelewa? Kitu haiwezi. Si ushaelewa?
Inaitwa nini?
Na huwezi mtu kaenda kununua jezi haichuji, mtu ananunua jezi na chuja ukasema kitu kimoja. Jamani, vitu hivyo haviwezekani, mnakosea mpira heshima.
Kwa kile kinaitwa kitenge alafu inaitwaje?
Sasa uone hizo zimebatiki yale.